Wageni walikwa mbele yenu na ndugu zangu wa Bena, wanasema wao ni watani na wa Matengo, si ndio? Wanasema hawawezi kuingia hivi hivi. Sasa wana utaratibu wao pia. Dada yangu anasema yeye tayari ameshaanza, si ndio? Eh? Tuambie, mna jambo gani mchana leo?
Habari za Mahengo. Najua wenzangu wa Matengo tuna msitu ule wa Ndengu na tumesha uvuna, si ndio? Tuna hela za kutosha, tuna kahawa tulikopesha Magoma, si ndio eh? Mimi Mbena mlima viazi, mlima mahindi nimetoa 20,000. Ndunguru kama Ndunguru, kibongo cha kina Ndunguru mkinipa 50, Nchimbi mkinipa 50 zinanitosha. Naomba mchane wallet. Naomba mchane wallet. Sasa Nchimbi na Ndunguru, kwa maana ya Ndunguru na mke wako, naomba mkae pembeni. Yes. Tuchangie kwanza hapa. Naomba wa Matengo wenzangu mnisaidie. Tuchane wallet jamani, mbona msitu wa Ndengu tumepasua? Ehe, chana wallet, chana wallet. Sijaona bado. Sijaona bado. Sijaona bado. Sijaona Wamatengo. Sijaona Wamatengo, mnaniangusha. Sijaona. Sijaona kabisa. He? Jamani. Mlivyopendeza Wamatengo. Mlivyopendeza. Halafu mnahupa shilingi 10,000 10,000, sijui mbili tatu. Jamani, naomba tuongeze. Tuongeze. Mtani, umeona ndugu zako hawakupendi. Angalia wametoa shilingi ngapi? Wametoa shilingi ngapi? Hawakupendi. Naomba ziongezeke.
Wananipenda, wananipenda, wananipenda. Hivi wanashangaa nao ugeni unasumbua kidogo. Kunipenda wananipenda kweli. Kweli kweli wananipenda. Yani ugeni. Ugeni lazima uduae. Sherehe iendelee. Wewe mtani wewe. Wewe nyingi kweli hizi.
Hivyo hivyo.
Jamani huyu mtani, hebu tupambane naye kidogo, ongezeeni. Asituaibishe hapo huyu. Mimi naweka mwenyewe kwanza, asituaibishe. Tunaruka hii nguo. Wewe nani? Tunaruka hiyo nguo. Sisi ndio leo wenye sherehe hapa. Ndio tuliokusanya watu wote. Wewe yeye nani? Mpaka na wabena wake wote ni nao hapa.
Asante, bado bado bado. Bado. Unajipitisha pitisha MC hapa si nani? Hebu toa kwanza. Chana wallet. Chana wallet. Chana wallet. Asante. Bado. Mtani. Wa Matengo. Mvili. Jamani, hebu tuwapigie ngoma yao kwanza. Tuwape kikwangwa kioda. Naomba kioda. Mama Vero, tutakunyang'anya pochi hiyo. Hebu lete hapa. Sijaiona. Haya mtani. Wale kubwa kubwa hivi. Hebu chana kwanza. Chana. Asante. Vizu. Hapo na hii jamani. Asante. Bado mtani. Hii nguo imechafuka ndugu yangu. Itakaa ikafuliwe hii.
Wazazi wangu wa kiroho,
Asante wazazi wote na Mungu awabariki.
bila kusahau pacha wangu hapa, majirani wa Ilunda wote wapunge mikono, bila kusahau mamedi kutoka Makambako. Jamani, kuna mtu aliyeniwezesha mpaka leo mnaniona niko hapa nimependeza namna hii. Popote alipo apunge mkono.
Mbona sijamuona jamani? Amin. Kwa yule ambaye nimemsahau hata nisamee. Anaona umati wa watu wengi. Nawaona wengi, natamani watambulishe wote kwa kila mtu na kwa nafasi yake.
Yes.
Sema ndio hivyo. Karibuni wote jamani. Wote kwanza mliopo huko mpunge mikono.
Asante sana wageni waalikwa, na Mungu awabariki.
Asante, makofi na vigelegele tena kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naweza nikasema kwamba hii ilikuwa ni ndoto yangu. Yaani hivyo hivi. Sina mengi ya kusema, ila napenda kusema tu jamani, nampenda.
Makofi na vigelegele pia tena kwake. Tafadhali Alfreda, naomba ukaribie kwa ajili ya utambulisho. Unasema hujisikii pia. Haya, jitambulishe kidogo. Tuambie pia mume wako anaitwa nani, lakini baada ya hapo tuwafahamu ndugu, jamaa na marafiki wengine wote.
Ningependa kumtambulisha mume wangu kipenzi, lahazizi wangu, John Stanley Mfikwa. Karibu nyumbani. Pili, ningependa kutambulisha baba na mama.
Asante wazazi wote, na Mungu awabariki.
Ningependa kutambulisha mashangazi wote wapunge mikono. Mabibi wote wapunge mikono. Wajomba wote wapunge mikono. Babu yangu au mababu zangu wote wapunge mikono. Wamama wadogo wote wapunge mikono. Watoto zangu Jordan na Darren, naomba niwaone. Majirani wote kutoka Mbinga,
Majirani huku. Yes.
wageni waliokuja kwa ajili ya hii shughuli kutoka Njombe wapunge mikono. Wageni kutoka Ludewa, mzee Kilatu na mzee Mlowe wote wapunge mikono. Wadogo zangu jamani, wadogo zangu wote mpunge mikono.
Na ningependa kuwatambulisha wazazi wangu, baba na mama. Naomba wasimame wapunge mikono.
Asante wazazi wote, na Mungu awabariki.
Napenda kuwatambulisha damu yangu ambao ni watoto wangu. Naomba waweze kupunga mikono, ingawaje mmoja mdogo hayupo hapa.
Napenda kuwatambulisha mabibi zangu, naomba wasimame wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha mababu zangu. Napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo, wazee wa miwani. Naomba msimame, naomba msimame kabisa, mpunge mikono. Napenda kuwatambulisha wajomba zangu popote walipo, naomba wasimame wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha baba zangu wadogo popote walipo, wasimame wapunge mikono. Na nina baba zangu wakubwa wasimame nao wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha mashangazi zangu waweze kusimama na wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu wasimame na wapunge mikono.
Nimeiomba serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ifuatilie na iwachukulie hatua wote wanaovunja sheria, kanuni na taratibu zote za Baraza la Tiba Asili, kwa sababu mtu hazuiliwi kutoa huduma ili mradi akidhi vigezo, pia afuate taratibu na lakini atoe tiba zinazoleta afya kwa wanadamu, kwa sababu chini ya jua wote tunasafiri. Ni vizuri ukafanya huduma nzuri, ukiwa hapa duniani utaishi maisha ya heri na utaishi na wanadamu na wanadamu watakupenda. Lakini ukifanya huduma ambazo hazikubariki, kwanza unamkosea Mungu alikupa zawadi ya uhai wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya huduma zilizokuwa njema kwa wanadamu. Kalama uliotunukiwa ukaifanya vema, na si tu kwa sababu ya tamaa ya maslahi. No, hapana. Ufanye huduma zinazostahili. Gharama ndio zipo, kwa sababu dawa hizi ni kweli hatupati bure. Dawa hizi tunazitafuta kwa gharama, na ndio tunatembea, tunasafiri, lakini tujaribu kuangalia utu wa mtu kuliko pesa. Pesa zipo tu chini ya jua, tunazimiliki, lakini tutaziacha.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba na ni waase tu waganga wenzangu, tunapoitwa madaktari isimaanishe kwamba tunajitenga na Mungu au tunajitenga na makanisa. Kusali tusali, tumuombe Mungu na huduma tuendelee kutoa zilizokuwa njema, tuwaponye wanadamu. Hii ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Okay, asante dokta, umezungumza mengi sana kuhusu waganga ambao wanatumia nafasi yao kwa ajili ya kuwatapeli watu vibaya.
Asante.
Sasa tuje moja kwa moja, ni shughuli zipi ambazo unazifanya na ni dawa zipi ambazo wewe unawasaidia watu?
Ndio. Kwa mfano ni maradhi mengi ambayo huwa anashughulika nayo. Kwa mfano mtu kama anaumwa kichwa, kuna mimea ambayo mtu akitumia kichwa anapona. Kuna magonjwa kwa mfano matumbo yanauma, kuna dawa ambazo mtu anaweza kutumia na tumbo likaacha. Kuna magonjwa kwa mfano magonjwa mtu kupungukiwa damu, kuna mimea ambayo tukiitumia inaongeza damu. Pia kuna maradhi kwa mfano kuumwa miguu, miguu kama inavimba, kuna dawa zipo za kutibu miguu. Pia kama mtu labda ana shida anashindwa kupata choo vizuri, anashindwa kupata haja ndogo vizuri, dawa zipo za tiba asili ambayo ni mimea na inaponya watu. Na pale nyumbani kwangu kuna watu wanapona wenye shida kama hizi. Sio kwamba huduma nimeanza leo, nina miaka 17 sasa ya kutoa huduma hizi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wangu, sina kashfa yoyote. Na isitoshe nimewahi kuwa katibu wa mkoa kwenye eneo la tiba asili ndani ya mkoa wa Njombe. Nimesimamia miaka 5 vema na kustafu vizuri. Pia nimekuwa mlezi wa shule hapa Ilunda mahali ninapoishi. Lakini pia haitoshi, nimekuwa mwenyekiti msaidizi wa kamati ya ujenzi mambo ya makanisa. Haya, nimekuwa pia mdau kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kama jeshi la polisi kuanzia ngazi ya mkoa na mahali pengine, nimekuwa ni mdau wa maendeleo. Lakini pia nimechimba hata barabara kusapoti juhudi ya Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan ambaye anaifanya kukarabati barabara. Pia mimi nimejenga, nimechimba barabara Inaelekea nyumbani kwangu, nimechimba mwenyewe kwa greda. Yote hii najitolea kwa sababu najua mali zote nilizo nazo ni mali za Bwana. Maana mimi nazitumia tu mali hizi, lakini nazitumia tu hapa duniani. Ni mali hizi zote ni mali za Bwana, sio mali zangu mimi. Yeye ameamua kunitumia hivyo na mimi namshukuru zaidi Mungu. Na leo hii mtoto wangu kupata cheti, kwa kweli nimefurahi sana. Nimeamini Mungu anajibu kazi zinazotendwa kwa wanadamu, kwamba ninapofanya vema na mimi anajaribu kuonyesha wanadamu kupitia watoto kupata kutunukiwa vyeti vya kiroho. Mungu anajaribu kuonyesha wanadamu kwamba hapa pana baraka.
Anatamani kufahamu ofisi zenu ziko wapi na ni mahala gani
Ndiyo ofisi zetu sisi za tiba asili, sisi moja kwa moja tunaongozwa na mratibu wa tiba za asili mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ofisi zetu mara nyingi zipo ngazi ya mkoa, lakini pia na kwenye halmashauri. Pia ukitembelea kila halmashauri utakuta tumepangana, kunakuwa na mwenyekiti, kunakuwa na katibu. Kwa hiyo kila halmashauri ina uongozi wa tiba za asili. Na kila halmashauri ina uongozi wa tiba za asili, na kwa sababu ni bado hatujaweza kuweka kila halmashauri kuwa na ofisi, lakini ofisi ya mkoa tunayo. Mimi ndio anaweza kuja Ilunda moja kwa moja kwenye kituo changu cha huduma, mahali ambapo natolea huduma.
ya kupata huduma.
Akifika pale atakutana na uongozi na utawala, atapokelewa vizuri. Kuna sehemu ya reception, ataandika ujio wake, lakini pia ataonana na mimi.
Namba zako za simu kwa mtazamaji ambazo anatamani saizi kufahamu namba zako za simu ili aweze kutafuta, maana saizi kidogo life inaenda kwa daktari.
Ndio namba zangu za simu naomba nizitaje: 0753 89 18 38. Pia akiona sijapatikana katika hiyo anitafute 0744 55 62 06. Na hizi ni namba zangu sijawahi kubadilisha. Na kitu kingine niseme nimalizie kwamba dalili ya waganga matapeli ni kubadilisha namba za simu. Dalili kubwa kabisa, wanadamu wao makini, wagonjwa wetu tunaohudumia wao makini. Leo ukimtafuta katika namba hii umpati, kesho ukimtafuta ile inapatikana. Kubadilisha namba ni dalili ya utapeli. Hili niseme wazi, kama ndio, kama ni katibu. Ukiona mganga anabadilisha namba za simu, yani.